Bismillahirrahmanirrahim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu wapenzi watazamaji na wafuatiliaji wa vipindi vyetu pendwa vya tiba, kama unavyoona hapa tuko mkoani Kigoma, wilaya Kasulu, katika mlima unaitwa Rusunwe, katika ile barabara ya East Africa ambayo inaunganisha Tanzania, Burundi na Rwanda. Umeona? Na imejengwa kwa viwango vya hali ya juu kabisa. Ni barabara mujarabu kabisa, mashallah, alhamdulillah. Kama kawaida yangu huwa nikitembelea maeneo ya poli poli kidogo au msitu kidogo, napenda nikupeni faida mbili tatu. Hususan hapa tuna dawa mbili tatu. Dawa ya kwanza ni hii hapa, inaonekana hii, hiyo hapo, hiyo hapo, hiyo hapo, umeona, ambapo kwa Wahaya inaitwa, kwa Wahaya wanaita kitatelante. Nimekumbuka. Nilikuta kule Bukoba, hususani Katoro kule kwa Sheikh Mustafa, nilikuta kwa wingi sana. Pia Kabaile kule ni Kabale kule nilikuta, umeona? Iko nyingi maeneo mengi tu. Hata Hakika ipo, Mkalama iko, Kiamlaile kule kote iko. Sasa hii dawa ni dawa nzuri na mjarabu sana, na inapatikana maeneo mengi sana. Hata pia Singida nimeiona maeneo ya Ikungi iko kwa wingi, umeona, kwa Dr. Mashaka. Hii dawa ni nzuri sana, hususan kwa majani, kwa wale wanaosumbuliwa na malaria ile ambayo inaenda kwenye malaria plus, yani bi maana mtu anataka kuchanganyikiwa kwa kama mwehu. Unachukua haya majani, unaponda ponda, unaloweka kwenye maji au unachemsha, anakuwa anakunywa. Inatibu malaria ya aina yote. Pia inatibu haya majani, yanatibu pia na typhoid ya aina yote. Ni mujarabu, mujarabu kabisa kabisa kabisa.
Je, umekuwa ukisumbuka mara kwa mara, biashara haziendi vizuri, wachawi wanga wanakusumbua, watu wanakuonea kijicho kutokana na mafanikio yako? Mkombozi amepatikana. Dawa bora kabisa ya kutoa nuksi, kuondoa wachawi, wanga, gere, vijicho, mikosi na gundu ni ngaka. Ngaka ndiyo mkombozi wao. Inakinga na kusafisha miili yetu pamoja na majumba, maofisi, mashamba, viwanja na kadhalika. Dawa hii ya ngaka imetayarishwa na Dr. Bihizi. Anapatikana WhatsApp namba jumlisha 25571552494 ama jumlisha 255 787 524 946. Huyu ni Dr. Bihizi, mtaalamu wa ngaka, mkombozi wa wachawi pamoja na gundu.
Umeona? Alafu haya mafundo yake ni kwa ajili ya sisi wanaume. Kwa wale ambao hamu ya tendo la ndoa imepotea, nguvu za kiume zimepotea, basi chukua haya mafundo. Ukishachukua mafundo, alafu yamekaa kama nani? Kama vitunza mbegu vya wanaume. Wewe ukiangalia vizuri tu utaona. Kwa hiyo unayachukua haya, unaanika, yanakauka, unasaga, unapata unga. Kwa mfano kama hili hapa lililokauka hili, unalisaga, ukishasaga unapata unga, unakuwa unabugia au unachanganya na asali, unakuwa na ramba, au unga wake unatia kwenye maji vuguvugu au kwenye uji, unakuwa unakunywa. Kwa wewe ambao unatatizika na hilo tatizo la nguvu za kiume, hapo mnakuwa mmeagana. Ni mujarabu, ni mujarabu, ni mujarabu mno, sio jambo la kubahatisha. Na turudi tena kwenye majani kuhusu kwa wanawake. Wanawake wengi wanasumbuliwa na matatizo ya chango. Umeona? Wanawake wengi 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 wanasumbuliwa na matatizo ya chango. Sasa kwa wale ambao huwa wanasumbuliwa na matatizo ya chango, na kushauri sana sana sana, chango la aina yote. Hii ni chango la aina yote. Leo chango la uzazi, leo chango la mwanamimba, leo chango la hedhi, la aina yote. Chukua majani, ponda ponda, chukua na kaa la moto, zimia mle kwenye yale majani ambayo umetia nani kwenye maji. Yaani unachukua majani unaponda ponda, afu unatia kwenye maji kama nani lita moja hivi au nusu lita, afu unachukua kaa moja la nani la moto unatumbukiza katika yale maji ambayo umeweka ya majani wa haya wanaita kitatelante. Umeona? Ukishatumbukiza mle, koroga, chuja, Muhusika anywe. Akinywa ni papo hapo titi for tati. Tatizo limekwisha na umeagana mazima. Hii dawa ni mujarabu mno mno mno. Kwa ndugu zanguni, kama unavyoona hii hapa nimeelezea kwenye pande mbili. Bimaana kwa upande wa wanawake na kwa upande wa wanaume. Wanawake sana wanatumia haya majani au wenye matatizo hayo, matatizo ya uzazi, matatizo ya chango, matatizo ya mfumo wa homoni, yani umevurugika nini, tumia majani. Na kwa upande wa wanaume watatumia hivi vifundo vyake. Umeona? Kwa hiyo nimecombine upande wa wanawake na upande wa wanaume. Tumieni hii dawa, ni mjarabu sana, nzuri sana, itakufaini sana kwa hiyo matatizo yenu yanayowasibu. Pia video clip itakayofuata tutazungumzia huu mti ambao mnauona, ambao mara nyingi yenyewe majani yake yanakuwa madogo, ambao ndio hapa imejaa, iko mingi hiyo hapo. Video inayofuata tutazungumzia huu mti ambao ni special kwa ajili ya wanawake. Japo na kwa wanaume inafanya kazi vizuri, lakini kwa wanawake, sababu hususan wanawake walio wengi wamekuwa natatizika na tatizo la kukosa hamu ya tendo la ndoa. Umeona? Hawana hamu ya tendo la ndoa, hata akifanya tendo la ndoa hawaenjoy, hawapati ule udambu udambu, ule mzuka unaotakikana, ile raha inayotakikana hawaipati. Kwa hiyo video inayofuata inshallah taelezea huu mti almaarufu kwa huku mkoa wa Kigoma unaitwa mnyege nyege. Kama vile Mwanza kuna sehemu inaitwa Nyegezi, basi huku mkoa wa Kigoma tuna mti ambao unaitwa mnyege nyege. Kwa wabilahi taufik wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.